Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah, bwana Harmonize this time ama leo hii alipokea ugeni fulani hivi, ilikuwa ni siri fulani hivi, lakini by the way ikaja ikafahamika, ingawa by the way haijafahamika ni jina gani la huyo ugeni aliopokea, lakini inafahamika kama ni msanii mmoja hivi kutoka nchini Nigeria ambaye amefika kwa Harmonize, na hii na I think ni baada ya kushinda hizo tuzo za Afrima. Sasa kilichotokea ni kwamba amekuwa na ma friends ya kutoka Nigeria na baadhi ya wasanii wakubwa wamekuwa wakimkubali sana msanii wa kibongo Harmonize Konde Boy Konde Gang. E bwana, anaendelea kuwa mtu mbabe na kuendelea kuwakilisha bongo vizuri katika nyanja zote za Afrika kiasi kwamba imefikia stage mpaka wanamziki wa kutoka Nigeria ya wanaanza kumtembelea Harmonize nyumbani kwake. Yes, nafikiri wanaenda kufanya vama kupata vibes, yes, kushare ideas na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba Harmonize amejikuta sasa ameanza kutengeneza ma friends wengi sana, marafiki wengi kutoka nchini Nigeria, wasanii wakubwa na wasanii wa kawaida ama wadogo wa hapo nchini Nigeria. So this time na Harmonize ana ugeni nyumbani kwake pale home kwenye mjengo wake mwenyewe wa kifahari. Yuko na mgeni kutoka Nigeria. By the way, inasemekana kuna wageni kama watatu hivi from Nigeria na kuna wengine watakuja pia kutoka Nigeria. Hizi ni kwa mujibu wa meneja wa Harmonize, amekuwa akizungumzia ama amezungumza, amepata kuzungumza swala hili katika ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna wageni ambao watatu wanategemewa kupokewa na Harmonize. So this time now Harmonize amempokea mgeni mmoja kutoka nchini Nigeria na wako kama unaona kwenye video wana show love ya wanafanya vitu fulani hivi amazing, wanakula bata fulani hivi, umeona. Hii ni hatua nzuri sana kwa Harmonize, msanii wa kibongo, kuweza yes kuwa na ukaribu wa namna hii mkubwa sana na wasanii wa Nigeria. Tunapokuwa Tanzania tunakuwa na wasanii wakubwa na urafiki na yes connection fulani hivi, maana yake inatujenga pia namna fulani hivi ya mziki wetu kuendelea kuzidi kufika mbali sana ama kuendelea kukubalika pande za dunia zaidi kiukweli, kwa sababu mara nyingi ushirikiano wa wasanii unakuwa ni mzuri sana na unatia nguvu sana katika swala la sanaa. Sasa kwa Harmonize kuweza kupokea ugeni huu imekuwa jambo poa sana kwake na limezungumziwa poa na baadhi ya wasanii wengine kuhusiana na ugeni huu wa Nigeria kufika kwa Harmonize, kushare love, kwa yes, kufanya ideas na pengine kuweza kufanya ngoma kali ambazo wanaweza wakaziandaa. Pengine tutarajie kitu kikali na ngoma kali zinaweza zikaanza sio muda ama zinaweza zikatoka soon, ambazo zinaweza kawa ni kati ya Harmonize na wa Nigeria. Pengine atafunguka hapo baadaye kwamba ni msanii gani na msanii gani, yes, ambao wameweza kufika nyumbani kwake na wanategemewa kufika hapo yes, nyumbani kwake.